BMG pamoja daima.
Serikali itenge bajeti ya kutosha kwa ajili ya manunuzi ya vifaa vitumikavyo wakati wa hedhi mashuleni, kuandaa sera, sheria na mikakati ya hedhi salama, kuhakikisha dawa za maumivu na sehemu za kupumzikia zipatikane mashuleni.
Leo tumeweza kuwaalika katika hii siku muhimu ya kimataifa, siku ya hedhi duniani, ambayo hii siku ilianzishwa kusherekewa rasmi mnamo mwaka 2014 ikiwa na lengo kubwa kuwaleta karibu wadau mbalimbali, mashirika binafsi, taasisi za kiserikali, watu binafsi, tulikuwa na lengo la kuvunja ukimya juu ya swala zima la hedhi na vile vile katika kuwajengea uelewa jamii kuhusiana na masuala ya hedhi, tukiwa na lengo pia la kuweza kumulika zile tamaduni, kuondoa unyanyapaa na kuboresha miundombinu mbalimbali. Hii siku kila mwaka huwa inaadhimishwa tarehe 28 mwezi wa tano. Kwa nini inaadhimishwa tarehe 28 mwezi wa tano? Kwa sababu naamini tukija katika swala zima la mzunguko wa hedhi, wastani inakuwa ni siku 28. Na vile vile ni kwa nini nafanya ni mwezi wa tano? Mwezi wa tano ni wastani wa siku 5, ambapo kwa kawaida mtu anapokuwa katika ule mzunguko wake wa hedhi anakuwa ni kati ya siku 2 mpaka siku 7. Tunaweza tukajiuliza ni kwa nini tunaadhimisha hedhi. Tunaadhimisha hedhi kwa sababu swala zima la hedhi limekuwa ni changamoto kubwa kwa jamii. Napenda kutambua jitihada mbalimbali ambazo zimefanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuboresha swala zima la elimu. Awali tulikuwa tukisikia changamoto za mimba za utotoni, changamoto za ndoa za utotoni ambazo zilikuwa zinazuia mabinti kuweza kutimiza ndoto zao. Tunashukuru serikali imefanya jitihada kubwa sana katika kuondoa hilo tatizo. Ila sasa limekuja kugundulika sasa swala la hedhi bado linaonekana bado ni changamoto, kwa sababu binti anapokuwa katika siku zake analazimika kutohudhuria vipindi darasani, ambapo baada ya kuwa ameshindwa kuhudhuria vipindi darasani anapitwa na vile vipindi madarasani, na pia kunakuwa kuna swala zima la unyanyapaa na hata wanakosa uwezo wa kuweza kumudu kupata zile taulo za kutumia wakati wa hedhi, ambapo wote tunatambua hapa, ndugu walimu, ndugu wadau mbalimbali, kwamba ili mtoto aweze kupata elimu inayostahiki anabidi aweze kuhudhuria darasani kwa siku 194, ambazo hizo siku 194 ni sawa na vipindi 1740. Ila binti kutokana tu anapokuwa katika hedhi anahudhuria vipindi 84, anahudhuria kwa siku 84 ambayo sawa na vipindi 756. Tunaweza tukaona ni tatizo ni kubwa kwa kiasi gani, maanake hata haifiki ile nusu ya vipindi 1740. Na hizo zinazomchangia asije shuleni kutokana bado miundombinu imekuwa ni tatizo kubwa. Na tunafanya haya kwa kufanya ushawishi na kushirikiana kwa karibu na serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa Tanzania. Kama mnaweza mkakumbuka, mnamo mwaka jana tulipiga sana kelele na pia kuiomba serikali na wadau mbalimbali waweze kuanzisha viwanda ambavyo vinaweza vikazalisha taulo za kike za kutumia wakati wa hedhi, na vile vile kupunguza pia kodi au tozo mbalimbali ambazo zinatoka katika bidhaa za usafi wakati wa hedhi. Na vile vile tuliomba pia serikali mnamo mwaka jana kwamba iweze sasa kama serikali kuweza kufanya utaratibu wa kugawa taulo bure bure mashuleni.
Kwa hiyo napenda kuwashukuru ndugu zetu Plan International, tunafanya nao vizuri kwa ukaribu, na wenyewe kama wadau sasa wameweza kuanzisha choo cha mfano katika shule ya msingi Malulu, kwamba sasa kama wadau pia kuweza kuwasaidia jamii nzima kwa ujumla. Kwa hiyo sasa tunaomba sasa kwa pamoja tukiwa kama wadau tushirikiane kwa ukaribu ili kuweza kuondoa hizi mila potofu, kuondoa zana potofu kuhusiana na swala zima la hedhi, ambapo sasa kauli mbiu ya ulimwengu mzima tukiwa tunaadhimisha siku ya leo tarehe 25, tarehe 28 mwezi wa 5, tunasema hakuna kikwazo tena, kwamba tukiwa tunamaanisha sasa kwamba sasa hakuna kikwazo tena kwa binti kuweza kutimiza ndoto zake. Na pia sasa kwa mabinti pia kila siku itakuwa ni siku njema kwake, ikihusisha pia na swala la hedhi. Sasa kwamba baada ya jamii kuwa wamepata uelewa, tuweze kuvunja sasa hali ya unyanyapaa kwa mabinti zetu juu ya swala zima la hedhi.
Mimi nasisitiza, najua mashuleni kuna kamati zinazokaa kujadili mambo ya afya. Kwa hiyo ningependa kwenye kamati zao ziwe ni moja ya ajenda, wawe wanaongelea masuala haya, kuangalia vyoo vinakuwa vipo na vinafikika vizuri kwa wabinti zetu. Vile vile kutenga chumba maalum, kama binti anakuwa kwenye siku yake, basi aweze kujisitiri kwa kwenda huko na kujiweka sawa. Vile vile elimu, sisi walimu tuna mitaala yetu, tutumie baadhi ya muda kuelimisha wanafunzi kuhusu swala hili la hedhi. Hedhi ni jambo la kawaida tu, ndio maana mpaka leo walimu wetu bado tunao na sisi tupo mpaka tunazeeka. Kwa hiyo tusiogope kusema na walimu wetu, kuongea na walimu wetu mara tutakapoona hali hiyo imetufika kwa siku hiyo, si ndio jamani? Sisi watu wa afya huwa tunazunguka kila kota, lazima tuhakikishe tunapita wilaya zote. Basi tutakuwa tunaongelea na swala hili na tutaliweka kwenye utaratibu wetu, sawa eh? Sawa eh? Hii imeashiria mlipokuwa mmeongea kwenye risala yenu kwamba Tanzania inaonekana hatuweki msisitizo zaidi kama nchi zetu za jirani. Kwa hiyo na sisi tutaangalia mikakati gani ili iweze angalau kusikika hasa kwa mkoa wa Mwanza. Tufanyeje kidogo tu tuone na sisi tunaeleweka tukiongea siku ya hedhi duniani, sawa eh?
Wanawake na maendeleo.
Ufunuo wa Matumaini ni mkutano mkubwa wa Injili utakaofanyika jijini Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba kuanzia Mei 12 hadi Juni 2 mwaka huu wa 2018.